Abiria zaidi ya 20 waliokuwa wakisafiri kutoka Kikatiti wilayani ya Arumeru kuelekea stendi ndogo jijini Arusha wamenusurika kifo baada ya gari walilokuwa wakisafiria kuharibika mfumo wa breki na usukani ghafla wakati gari hilo likiwa kwenye mwendo katika eneo la Maji ya Chai wilayani humo. Inaelezwa kuwa baada ya mifumo hiyo kushindwa kufanya kazi, gari hilo lilipoteza mwelekeo na kwenda kung'oa nguzo ya barabarani yenye taa na kamera na kisha kugonga pikipiki ya miguu mitatu maarufu kwa jina la Guta iliyokuwa imepakiwa ikiwa na mzigo wa vyuma. Aidha, mita kadhaa kutoka eneo la tukio, Gadi TV ilishuhudia gari nyingine ya kubeba abiria ikiwa imeshaharibika na abiria wake wakihamishiwa kwenye gari lililopakiwa nyuma yake. Hata hivyo, inaelezwa kuwa baadhi ya magari ya kubeba abiria yanayotoka stendi ndogo kwenda Kikatiti kwa kiwango kikubwa yamekuwa na dosari ya kuharibika yawapo safarini, hali ambayo inadaiwa ni hatari kwa maisha ya abiria pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Kwa upande wa uongozi wa usimamizi wa usalama barabarani mkoa wa Arusha umesema unaendelea na ukaguzi wa magari hayo na yatakayobainika kuwa na ubovu, wahusika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Mimi nilichoshuhudia, nilikuwa narekebisha gari yangu hapo. Nilichokisikia kwanza ni kishindo tu cha kugonga hizi taa za barabarani. Kuangalia ndio gari nikaona imeshagonga na guta ikiwa na abiria. Walikuwepo abiria wengi. Kwa serikali nacho wito naotoa wawe wakaguzi wa magari. Magari mengi yanayopita barabarani ni mabovu. Wanadai sijui sterling, brake sterling ndio imeachia. Lakini hilo lote ni ukaguzi sio sahihi. Maana ungekuta gari zinakaguliwa singetokea yoyote.
Ni ujanja ujanja tu, hayakaguliwi haya. Kama gari kama hii ingekuwa inakaguliwa, ingekuwa haingeleta madhara kama haya.
Tumeshangaa tu gari imetoka huko imeruka kwa spidi ya hatari na kuja kugonga nguzo na matokeo ikagonga na guta pale. Kwa guta ndio ilikuwa msaada mkubwa breki ya hiyo gari. Na kulikuwa kuna watu. Serikali ikague sana magari. Maana bila hii nguzo kwa kweli hii gari ingeleta madhara makubwa sana.
Katika zile harakati za dereva kujitahidi, akajikuta amenyoshea kwenye nguzo moja kwa moja hapo yani. Hii ndio yani nguzo ndio imekuwa msaada wa ile gari yani. Serikali ni kutuangalizia tu namna barabara imekuwa ndogo hapa. Kama huyu jamaa alipokuja spidi barabara ingekuwa ina ukubwa ukubwa hivi, asingeharibu, maana pia huku barabara ingekuwa imetanuliwa watu wasingepita kwa upenyo mfupi hivi. Serikali tuangalizie barabara, mkuu wangu, itutanulie barabara hii.